Pole ya wote.
Pole kwa matokeo tuliyopata ambayo tujayategemea kabisa.
Asante sana.
Bwana, tuna uhakika wa kwenda kupindua meza Benin?
Na uhakika asilimia.
Kitu gani ambacho kinachokufanya wewe una asilimia nyingi sana ya kwenda kupindua meza huko?
Na uhakika kwa sababu kutokana ni ingawa kwa matokeo tuliyopata hapa ni ambapo hatujatarajia kwa Tanzania. Ingawa yule ametoka kwa Benin amekuja hapa Tanzania amepata matokeo, kwa sisi tuna uwezo kwenda kupindua meza hata nyumbani kwao. Ingawa tunasema mcheza kwao utunzwa, lakini na sisi tutaenda kutunzwa nyumbani kwao. Kwa uhakika tunao na nia tunacho ambacho cha kwenda kupindua matokeo nyumbani kwao.
Bwana, wewe unaona tatizo lilikuwa wapi? Kufanya sabu nyingi au tatizo lilikuwa wapi mpaka kuruhusu goli lile?
Mimi nisemee tu hata sababu zilizofanyika sio mbaya, kwa sababu kutokana hata Kibu Denis hapoingia ni sababu ilikuwa mzuri, sababu huwezi kumlaumu kocha kwa sababu kutokana kocha ndo ambaye anaangalia perform ya mchezaji ambapo anapocheza mazoezini. Kwa hiyo huwezi kumwambia kocha kwa nini ulimpanga fulani au fulani kumpanga au fulani kwa nini alianza, fulani hakufanya hivi. Hiyo ni unategemea kwamba treni ambapo unapocheza mazoezini, na ndio maana anaamua kikosi akikitaja basi huyu ndo ataanza, huyu atakaa sabu. Kwa hiyo siwezi kulaumu benchi la ufundi, siwezi kumlaumu coach, siwezi kulaumu kitu chochote. Tulaumu tu kwamba matokeo kwamba tumepinduka hapa, basi tunaweza kupinduka nyumbani kwao, na uhakika tunao na asilimia tunao.
Bwana, tumeona umepata changamoto sana ulivyofika pale. Ulikuwa changamoto tu ya kuingia uwanjani, mashabiki kama nyinyi ambao Stars inawategemea sana kindakindaki. Tufanye nini swala liishe? Nyinyi mna haki ya kuingia kiurahisi kuliko shabiki wote ambaye wanaotoa kadi pale kutoa pesa kuingia.
Mimi nisemee tu kwamba yani kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo ambapo analipangaye, basi hakuna kiumbe aina yoyote ambayo analipangua. Sababu kutokana sisi ni mashabiki kweli ni wakubwa, ambapo nisemee kwa upande wa pembezoni ambapo ilipo Yanga tupo, Taifa Stars ilipo tupo, ingawa Taifa Stars tunashindwa kwenda nje ya nchi kutokana na matakwa ya hao wenyewe ambao ya TFF. Sababu mshabiki kama mimi, kwa sababu mimi mshabiki najitolea, kwa sababu usinione kwamba nimepaka labda masizi ukaniona baba sina shughuli zangu ambazo za kufanya, shughuli nazo, sababu kutokana ni mimi ni mzalendo, mimi Mtanzania. Umeona bwana, na nishajitolea kwamba nishakuwa Mtanzania halisi, inahitajika Taifa Stars inapocheza mimi niwepo, kwa sababu mimi sio mshabiki ambapo napoenda uwanjani nile popcorn, haiwezekani. Mimi kazi yangu ni kuhamasisha ni wachezaji ili wapate morali. Sasa leo hii umekuja hapa, nimekuja pale getini kikweli na ndugu yangu tumeingia kitabu, tumeingia hapo takribani kipindi cha pili, tumeingia kwa masikitiko makubwa, tumeingia yani kwa kusukuma sukumwa, wewe bwana wewe kwa nini unakuja hapa, una tiketi una nini? Sio matokeo yake. Mimi nikauliza kwanza niangalie jinsi vazi langu nilovaa, alafu angalie na Watanzania wenzangu wote ambao mavazi yao wamevaa. Na ndio maana unapoona hata Mtanzania aina yote ambapo mimi napovaa ile vazi, mtu ananiambia naomba nipige picha na wewe. Kwa nini wasipigane picha wenyewe kwa wenyewe? Sababu ameniona kwamba thamani ya vazi nililovaa na ameangalia uwepo wa nguvu yangu napokuwa uwanjani, ambapo kuhamasisha mashabiki. Kikweli kwanza mimi nailaumu sana TFF. Kikweli kingine naweza nikalaumu watu waliokuwa getini, sababu mimi nasemea conductor, hata unapokuwa golini kuna watu wanaingia staff, kuna mwanajeshi, kuna askari ambao wamevaa magwanda, mtu anaingia kiustafu. Kuna wengine wanakuambia mimi staff nisaidie. Kwa hiyo mimi nisemee kwamba hakuna sehemu ambayo ilikuwa na staff. Kwani kuna wangapi ambao wanaingia hapa ambao tunaona mtu mwingine anapitishwa tu, fulani kataja jina tayari kapenya. Sisi ambao wahamasishaji ambao tunaikuwa nje, kikweli inatakiwa TFF walifanye kazi ili watu angalie kwa mahamasishaji wa timu ya taifa ni kina nani ambao wana uwezo kusapoti, sawa. Na sio hii nisemee kwa Taifa Stars, nisemee hata kwa upande wetu sisi wa Dar es Salaam Africans kwamba angalie kwamba hawa wanaingia humu, je, wanasapoti vipi? Sio mpaka mtu akwambie bwana mimi nafanya kitu fulani. Yaani wewe mwenyewe tu aibu inakushuka. Kiukweli mwandishi, kwamba leo nimeingia kwa tabu sana ndugu yangu Kigelegele. Kwa kweli nimesoroneka na kiukweli nilivyoingia pale kipindi cha kwanza dakika kama za mwisho mwisho za kuelekea, ambapo labda nilikuwa na songi langu labda la kuingia nalo mule ili mashabiki waamshe. Kikweli nimeingia kwa kusononeka kweli. Kwa mimi naomba kwamba TFF wakae watu angalie, kuna mashabiki ambao vindakindaki na sio hapa Tanzania. Sawa, hata kama tunapoelekea Benin basi watuangalie mashabiki. Unajua mshabiki ni mchezaji wa 12. Hata mchezaji anapokuona hapa anakuwa na hamasa. Bwana pale kuna fulani.
Bwana pale kuna hivi, Watanzania wote wameinuka. Yaani wote tunakuwa na mioyo wote. Hata mimi wewe unaponiingiza mimi dakika zishayoyoma, afu mimi nakuja kuingia pale nakuwa nimeshasononeka, yani nguvu nakuwa sina. Na ndio maana matokeo yakipatikana naumia, ndio hivyo nifanyeje, lakini ndio hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli nimeumia sana matokeo ya leo. Kwa hiyo naomba TFF basi wataangalia sasa sisi timu ya taifa kama hizo, watu angalie hata begi au nini, waambie hata wale waliokuwa walinzi, jamani, mkiwa wanafanya waacheni hawa. Sababu sisi tumekuwa kama tuseme kama yani kama wasanii fulani au visagagozi fulani kwamba hata unapoingia uwanjani kila mtu anahamasisha, anakuwa na hamasa fulani.
Bwana, umesema kitu kimoja ambacho cha muhimu sana. Timu inaenda kucheza nje, timu ya Tanzania au hata klabu zetu. Kwa nini nyinyi hampewi nafasi zile za kwenda kufiti au za kwenda kuwataki kuwashangilia mashabiki wa timu yenu ili ishinde? Muda mwingi nyinyi mnaachwa, alafu watu ambao sio mashabiki au washangilia wanapewa nafasi ya kwenda, alafu watoni kuhamasisha timu ishinde. Kwa nini hicho kitu kinatokea? Au wewe unataka tuwafanyaje ili nyinyi mpate nafasi ya kwenda?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasemea kwamba kuna mtoto wa mjomba na shangazi. Kuna mtoto wa mjomba na shangazi. Kuna mwingine kwamba wewe mtoto wa shangazi, wewe mtoto wa mjomba, njoo hapa nikupeleke hapa. Umeelewa? Kwa wale ambao wa mashabiki wale vindakindaki wanaacha, ambao wale ndio hamasa ya timu. Sawa, wanapoingia pale uwanjani wanakuwa na hamasa kubwa. Kwa hiyo kikubwa mimi niwaambie tu TFF watu angalie kwenye jopo la ushangiliaji ambapo sisi tuna sapoti kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo mimi naomba kabisa hawa ni TFF wakae waliangalie kwamba kuna mashabiki, ingawa wanasema kuna sijui star supporter sijui kuna nini, lakini kuna mashabiki wale wengine wale vindakindaki ambapo wana uwezo kuingia uwanjani wakapiga makelele, fulani huyu fulani huyu fulani hivi na hivi. Kwa hiyo watu angalie. Kwa hiyo naomba msaada TFF watu angalie sisi mashabiki ambao tulikuwa vindakindaki. Usione mimi nimepaka masi hii kwa sababu kupenda kitu nishakipenda kutoka moyoni. Kwa mtu angalie TFF, mtu angalie kwa jicho la huruma, tuangalie jamani. Kwani unaingia uwanjani unateseka, mtu anakusukuma, anakufanyaje timu wakati wenyewe hapa kweli? Yaani wewe Benin anacheza hapa uwanja wetu si wenyewe. Mimi Mtanzania mwenzako nimevaa vazi kama hili, unanizalilisha, unanisukuma, unanifanyaje kama unijui? Tena unanijua? Hii jamani, mimi naomba angalieni. Nani asiotufahamu? Nani asiotujua matukio ambayo tunafanya?
Hapo sasa.
Kwa nini unaingia uwanjani unateseka, golini mtu askari unasukumwa, sijui nani sana kusukuma kabisa kule, toka.
Akakusukuma vibaya pale.
Una msaada gani? Msaada.
Tu ndo kaongea leo neno.
Msaada sio mtu akupe hela. Msaada ni hamasa yake tu inahamasisha hata mchezaji mwenyewe anakuwa na nguvu fulani. TFF iangalieni hilo. Yaani angalieni kweli, sisi ndo mashabiki hamasa, sisi ndo tatu tushajitolea, tufanyeje? Mimi ndo tayari nishaipenda Stars, nishapenda timu yangu ya klabu pembezoni. Kwa hiyo tunakuwa hivi, tuangaliane. Hii inauma, inaumiza. Mtu anajitoa mwanga, una familia, una watoto, una nini?
Pole sana.
Tuangalieni sana jamani.
Bwana, shukrani ndugu yangu.
Asante sana kiongozi.
Pole sana.
Safi sana. 12 hata mchezaji anapokuona hapa anakuwa na hamasa. Bwana pale kuna fulani. Bwana pale kuna hivi. Watanzania wote wameinuka. Yaani wote tunakuwa na mioyo wote. Hata